Na madufu. Kwa upande wetu COSOZA kwenye kupitia hii ajenda namba 1 ya mila, utamaduni na silka, nahisi kwa upande wetu ishazungumziwa kwa upana zaidi. Kila mjumbe anayesimama hapa anazungumzia mila, utamaduni, silka, tuzingatie. Wasanii tujitahidi kwenye sekta hii. Kwa upande wetu COSOZA tutagusia zaidi wasanii kuimba nyimbo ambazo sio zao. Nitilie msisitizo zaidi, ishakuja malalamiko mengi sana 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 kupitia wasanii asilia. So wasanii ni wenyewe mnaoimba kwenye mnanda, kwenye nini, wale wasanii asilia kwenye vikundi vya taarab kama Malindi na Nadwa Culture na Malindi. Na tushawahi kukaa kikao na wadau mbalimbali, tukasikiliza malalamiko yao na tukakaa na nyinyi wapiga mnanda, wapiga taarabu, na tukasikiza upande wenu. Lakini tatizo bado linaongezeka kila siku, kila uchao linaongezeka tatizo kama hili. Kwa upande wetu tumefurahi sana kualikwa katika kikao hichi. Kama nilivyosema, hatugusiani zaidi katika mila na utamaduni COSOZA, lakini tunagusiana katika hizi nyimbo, kazi za wasanii. Kwa upande wangu kidogo ningependa kuzungumzia nini COSOZA. Naamini wengi wao mnaijua COSOZA, majukumu yake, lakini naamini wengi wao mnajua kwenye kipengele cha mrabaha na kusajili. Uongo kweli? Lakini COSOZA ni ofisi ya msajili wa hakimiliki iliyo chini ya sheria namba 14 ya mwaka 2003. Ipo kwa ajili ya kusimamia na kutetea maslahi ya wasanii na kutoa ulinzi kwa yule msanii ikiwa kazi yake imetumika kinyume na utaratibu au bila ya ridhaa yake au bila ya ridhaa ya COSOZA. COSOZA ni muhimili baina ya msanii na mtumiaji wa ile kazi. Mpaka hapo nafikiri nimefahamu. Kupitia hii sheria yetu ya afisa msajili wa hakimiliki kuna haki za wasanii zipo, na mwenzangu atakuja atazielezea kiundani zaidi. Kuna haki ya kiuchumi, ya kimaadili na ushiriki. Kwa upande wangu zaidi mimi nitalitilia msisitizo kupitia haya masuala ya matumizi ya kazi za watu bila ridhaa. Ni kinyume ya utaratibu na kinyume ya sheria. Ikiwa wewe mwimbaji wa mnanda, wa dufu, wa taarab, una nyimbo yako umeifanyia kazi, umeitia ubunifu, kila ubunifu unaojua wewe, aje tu Bamba aichukue akaifanyie performance, wewe utajichukuliaje? Utajichukuliaje msanii uliotoa jasho lako? Naomba jibu kwenye hilo. Basi. Sasa kupitia swala hili COSOZA tumeweka uhalali wa matumizi ya hizi nyimbo au kazi za msanii. Uhalali wake unakuja kuwepo makubaliano baina ya msanii na wewe ambao unataka kuitumia ile kazi yako. Kwa mfano mnanda, uwepo na makubaliano baina wewe na mwenye original wa ile kazi, aidha kikundi cha culture au cha Malindi. Mmekubaliana kazi hii unaiperform, usiathiri wala usitie vionjo na kuvijua nyinyi, au pengine kuikopi na kuipesti vile vile. Imba kama alivyoimba mwenyewe basi, lakini sio unaichukua unaenda kuiproduce tena, unaenda kwa producer na kuiproduce mpya kama yako wewe. Hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria, na adhabu yake ni faini ya kuanzia milioni 3 au kifungo kuanzia miezi 3 mpaka miaka 3. Lipi bora? Lipi bora, kukaa ukatunga kazi yako au kufuata utaratibu? Na kuombeni, fuateni utaratibu. Njooni COSOZA, mbona COSOZA tuna kanuni ambayo inakuruhusuni nyinyi mtumie hii kazi, lakini